Jina lako Jehova, tunasema tena asante kwa wema na fadhili zako. Tunasema tena asante kwa upendo unaendelea Bwana kututendea usiku na mchana. Baba, tazama uliona vyema na ya kupendeza tena asubuhi ya leo tuweze kuingia katika hema lako. Ndio sababu tunakwenda kushukuru, ndio sababu tunakwenda tena kurudishia utukufu. Baba yetu ukasema tunapokusanyika wawili watatu, wewe ni pamoja na sisi. Kwa hiyo Bwana, tunakwenda kualika uwepo wa mbingu utawale mahali hapa katika hema lote nzima. Jeshi la mbinguni wakishuka na kuleta ukingo na ulinzi, malaika wa ujumbe wakishuka na kuleta ujumbe, mbingu zikifunguka Bwana kwa mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba presence ya mbingu itawale na itamalaki Bwana, kama uishivyo na mbingu ziishivyo, acha umiliki ardhi hii, miliki anga hili, miliki mazingira haya Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakurudishia utukufu na heshima, maana umestahili Bwana. Ni katika hilo jina tukufu la Yesu tuomba, amen. Namba 40 ni hapo tutaimba.
Inimero 40 niho turirimba.
Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utu. Nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimeoshwa. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu, akaniweka huru kweli. Nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Oh, nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka, nimeokoka na Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Amena. Tutakwenda kufungua Biblia zetu kwenye kitabu cha Zaburi 15
Turugurura Bibiliya zacu Zaburi ya 15
15 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5.
umurongo wa mbere kugeza kuri 5.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Hakutoa fedha yake apate kula riba, hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo haya hataondoshwa milele. Amen. Basi tutakwenda kumwomba Mungu
Tugomba dusenge Imana
ili aweze kutusamehe,
kugira ngo Imana itubabarire.
maana kuna yale ambayo tumeyapitia na ya kumpendeza Mungu.
Hari ibyo twakoze bitahimbaye Imana.
Kwa hiyo paza sauti yako, mwambie Mungu akusamehe,
Duze ijwi ubwira Imana ikubabarire.
kama vile Daudi anavyosema, ni nani atakayesimama katika hema la Bwana?
Nk'uko Dawudi yavuze ati ninde azohagarara mu ihema ry'Uhoraho?
Amejaribu kusema kwamba ni mtu mtakatifu, mtu mkamilifu, mtu asiyetenda maovu, ni huyo atasimama katika hema la Bwana.
N'umuntu w'umweranda, umuntu yejejwe, umuntu adakora ibibi, niwe azohagarara mu ihema ry'Imana.
Kwa hiyo mwambie Mungu akusamehe
Ubwira Imana ikubabarire
ili uweze kupata kibali mbele za Mungu.
kugira ngo uronke uburenganzira imbere y'Imana.
Karibu, paza sauti yako, mwambie Mungu.
Urakoze Mana yacu uri mu ijuru, Mana Uhoraho, Mana ukomeye, Mana y'ubushobozi, twaragucumuyeko, twaridoze, twaravuze nabi, twaridogeye bagenzi bacu, twaragucumuyeko Jehova.
Baba yetu, tunaongeza tena Bwana kuja mbele za uso wako jinsi tulivyo Bwana, katika hali yetu na madhaifu yetu yote Bwana, na utendaji wa makosa wetu wote Bwana. Hakika tumejitambua, tumekuja tena mbele zako Mungu, tunanyenyekea Bwana, tukianguka kifudifudi mbele ya uso wako, maana tulitambua na kuona vyema kwamba bila wewe hakuna wezaye kupona, bila wewe hakuna wezaye kusimama katika hema lako, bila wewe hakuna wezaye Bwana kuliita jina lako.
Tugirira imbabazi, tugirira imbabazi Mana, tugirira imbabazi Alfa na Omega, tugirira imbabazi Uhoraho, tugirira imbabazi Mana y'ukuri, tugirira imbabazi, turagusabye imbabazi n'ikigongwe Mana, turagucumurako muri byinshi, mu mvugo, mu ndabo, mu bikorwa, mu ntambuko, mu nyambaro, mu bwibone, mu bwishime, mu nzira zose mbi, turagucumurako Mwami, reka utubabarire kugira ngo Mwami utweze udutunganye.
Ndio sababu tunaleka hiyo damu ya Yesu Kristo ipate kutuosha mchana wa leo, ipate kututengeneza tena. Hiyo damu ya Yesu ivute kila makosa na dhambi ambayo tumezitenda Bwana, zile tumezitenda kwa kutaka kwetu na yale tumeyatenda pasipo kutaka kwetu.
Turi imbere yacu, turi imbere yawe, mu izina rya Yesu.
Kwa wingi wa rehema zako Bwana utusamehe.
Mwami, turabana ijisho ry'imbabazi, turi imbere yawe tuboneke, ntitubone imbere, imbere abakora ibisigamwe.
Kwa wingi wa rehema zako Bwana tupate tena kibali machoni pako. Kwa wingi wa rehema zako Mungu, osha, takasa, haijalishi Bwana matendo yetu, maana umesema Bwana, hata dhambi zetu zikiwa nyekundu kama damu, wewe utazifanya mweupe kama vile theluji.
Turagusabye imbabazi Mana, turagusabye imbabazi Jehova, turagusabye imbabazi Alfa na Omega, turagusabye imbabazi, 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 tugirire imbabazi, tugirire imbabazi Jehova, tugirire imbabazi Imana y'ukuri, tugirire imbabazi twese dutunganye, ishengero ryose twese dutunganye, abakiri mu nzira turabazanye imbere yawe, nabo nyine utweze ubatunganye, abari hano twese twese dutunganye.
Ndio sababu tunaleta yote mbele zako Bwana. Baba turehemu, Bwana tusamehe hata agano ambazo wazazi wetu, babu zetu wamezitenda. Bwana tunaomba uende kutusamehe katika yote. Katika damu ya Yesu tupate uponyaji, katika damu ya Yesu tupate uhuru, katika damu ya Yesu tupate haki mbele zako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tazama huyu baba, tazama huyu mama, tazama huyu mtoto, tazama huyu mzee, sote ni mbele zako, kama vile mwimbaji alivyoimba akasema, Mataifa yote yanakusanyika mbele zake Bwana, nasi tunakusanyika mbele zako kwa wingi wa makosa yetu, upate kutusamehe Bwana. Musa na Haruni walikuja mbele zako kwa ajili ya taifa la Israeli wakileta damu ya mnyama, lakini sisi tunaleta damu ya Yesu Kristo, hiyo damu ambayo haina hatia, hiyo damu ambayo ni zaidi ya kila uweza, hiyo damu ambayo inavuta na kutakasa kweli, hiyo damu ambayo tuko tunaleta mchana wa leo. Baba, samehe hata na wale bado hawajaingia katika hema, wakutane na msamaha wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wetu kwa kutukubali tena asubuhi ya leo. Asante Mungu wetu kwa kuwa kila mmoja Mungu anakwenda kumsamehe na kumhurumia katika yote. Ni katika jina la Yesu Kristo aomba. Amen.
Indirimbo y'179 muri Wokovu.
179 wokovu ya Tanzania ya Kongo.
Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya hayo hukumu. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia Injili. Atakusanya Bali makapi
200.
Akaruru k'intambara numva karerema, Satani atabana biwe bose bo mw'isi, ariko singira ubwoba aze gutabara, atangira ngoma yera cyane.
Ninjiye
Ninjiye
Amen.
Ninaingia patakatifu papatakatifu.
Nzoyinjira ahera ahera cyane.
Ndivyo mwimbaji wa Kirundi anavyoimba.
Niko umuririmbyi w'ikirundi yaririmbye.
Na mwimbaji wa Kiswahili kwenye kuple ya mwisho
Uw'igiswahili ku gice cya nyuma,
akasema kwamba watu wa Mungu watakapokusanyika mbinguni kwa Baba,
abantu b'Imana nibakoranira mu ijuru kwa Data,
ndipo watakwenda kuitimiza ile ahadi ambayo tumeipewa.
niho bazoshika amasezerano basezeranye twahawe.
Huko hakutakuwa tena kusoma neno la Mungu,
Nta by'ijambo ry'Imana hiyo,
hakutakuwa tena kuomba, lakini ahadi tunaipewa itakuwa ni kuimba nyimbo.
nta gusenga,
Sema amen.
ariko mu ijuru.
Kumbe karama hiyo ni karama kubwa sana mbele za Mungu.
Ni ukuvuga ingabire yo kuririmba irakomeye cyane imbere y'Imana.
Na ni hiyo karama ambayo Mungu amenyang'anya Yusufero akampatia mwanadamu.
Kandi iyo ngabire yanyazwe Satani Rusoferi ihabwa umwana w'umuntu.
Na kama Mungu amemnyang'anya Yusufero akampatia mwanadamu ili amwimbie Mungu,
Nimba Imana yayace Rusoferi ikayiha umwana w'umuntu ngo aririmbire Imana,
wewe uliye mwimbaji ujue kwamba shetani anyamaze kimya.
wewe wamuririmbye umenye ko Satani atagucecekeye.
Maana na wivu na karama yake ambayo Mungu amenyang'anya na akakupatia wewe.
Afise inzigo n'ingabire yanyazwe akaguha wewe, igahabwa wewe.
Kumbe ukeshe karama yako ya kuimba.
Uteramire ingabire yawe yo kuririmba.
Amen, amen. Sikia neno linanijenga hapo kwenye wimbo huo.
Amen. Numvise iryo jambo ryanyubatse riri muri iyo ndirimbo,
Niko nasikia kama niendelee kutafakari huo wimbo.
umenga ntoguma nsobanura iby'iyo ndirimbo.
Eti atakusanya ngano.
Ngo azoyegeranya ingano.
Je, utakuwa ngano, utakuwa makapi?
Mbega uzoba uri ingano cyangwa umuguruka?
Amen, amen.
Amen.
Kila mmoja ajiulize, nitakuwa ngano siku hiyo ama nitakuwa makapi?
Umwe wese yibaze, mbega nzoba ndumuguruka cyangwa ingano?
Lakini ukiwa ngano utapata nafasi mbele za Baba.
Niwaba ingano uzoronka ikibanza imbere ya Data,
Na ukiwa makapi basi wewe utateketea kwenye moto wa milele.
ariko niwaba umuguruka uzoturirwa mu muriro udashira.
Kumbe ni wakati kila mmoja aanze kujiuliza ndani ya moyo wake.
Rero ni umwanya umwe wese yibaze mu mutima wiwe.
Na ukiona bado ungali makapi, anza kutengeneza mazingira.
Niwabona uri umuguruka, tangura gutegura ubugingo,
Maana neema bado ingali.
kuko tukiri mu gihe cy'ubuntu.
Amen, amen, amen.
Amen.
Niko nahitaji kuandaa moyo wako uwe hapa.
Mpaye ndategura umutima wawe kugira ngo tubane nawo hano.
Niko nahitaji kuandaa mazingira yako.
Mpaye ndategura akarere kawe.
Maana ninajua kwa muda mchache tu
Mu mwanya muto
Bwana atasema na moyo wako.
Uhoraho araza kuvugana n'umutima wawe.
Amen.
Amen.
Unaamini hiyo?
Urabyizera?
Bwana yuko hapa.
Imana iri hano kandi araza kuvugana nawe, kandi araza gukora ikintu mu bugingo bwawe.
Na atasema na wewe. Na atafanya jambo siku ya leo kwa ajili ya maisha yako. Amen. Basi nimkaribishe mchungaji Josaphat
Amen. Reka mpe umwanya Pastor Josephat
kwa kipindi cha wageni, hata wakati watakaporudi atawapokea tena.
muri uyu mwanya. Haleluya, haleluya, haleluya,
Amen, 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 amen.
haleluya! Shengero ry'Imana,
Amen, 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 amen.
murabereye.
Mnapendeza.
Abari imbere y'Imana bama babereye.
Wenye kuwa mbele za Mungu siku zote wanakuwa wanapendeza.
Kandi nimba utarubereye, ijambo ry'Imana twamaze kumva ryamaze guhindura.
Na kama haujapendeza basi neno la Mungu ambalo tunatoka kusikia litabadilisha.
Ninde ari umushitsi kuri uyu munsi?
Ni nani aliye mgeni kwa siku ya leo kati yetu?
Akirize ukuboko nimba harimo umushitsi kuri uyu munsi.
Anaweza basi kupandisha kidole kama yeye ni mgeni kwa siku ya leo.
Jewe ndi umushitsi,
Mimi hapa ni mgeni.
kuko uyu munsi ni mushasha, nawe twari bwashikeko.
Kwa maana siku ya leo ni siku mpya kwetu, tulikuwa tujaifikiria.
Ariko rero tubaze abashitsi bateraniye hamwe natwe uno munsi ari bashasha,
Lakini acha tuulize wale wageni ambao wameshiriki pamoja na sisi siku ya leo.
nimba bariho bohaguruka bokiriza tubabone.
Kama wapo basi karibu. Kama wapo basi karibu wageni ambao wameshiriki pamoja na sisi.
Turabonye umwe,
Tumeona mmoja.
nta wundi.
Hakuna mwingine.
Reka bamuhe mikrofone atwibwire, atubwire niyo yaje ava,
Acha basi wampatie kipaza sauti atuambie mahali anapotoka.
koko umenga ni mushasha.
Kwa kuwa ni mgeni naona kweli. Karibu karibu.
Abaririmbyi iyo turi mu mwanya nk'uyu baca bashiramo agapambiyo kagatera
Na waimbaji muwe na speed kabisa, tukikuwa wakati wa kuzubaa kidogo munaingiza kawimbo hapo.
Karibu mushiki wacu twibwire.
Amen.
Ah, kumbe ni wewe. Nanamwo wewe, karibu.
Nilikuwa simufahamu kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwizina ndi Odile mvaga muri Richmond.
Kwa jina ninaitwa Odile na ninaishi hapa Richmond. Amen. Lakini nikiona sijui ni familia ya Sibo ama
Avuze ko aba muri Richmond rero araducanganije.
anaishi Richmond?
Egome. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umushi wacu tumugire gute?
Tumwambie nini mgeni wetu?
Mu izina rya nde? Aguma ahagaze tumwereke urukundo.
Baki ukisimama tukuoneshe upendo wetu basi.
Rimwe, kabiri, gatatu. Kaze mwene data, Imana iguhezagire kubana natwe iminsi yose.
Karibu. Iguhezagire mana natwe iminsi yose. Amen. Amen.
Imana ihabwe icubahiro.
Amen.
Uyo kera nahora ndamuzi mu ikwaya yo muri Roanoke,
Zamani alikuwa akiimba huko kwenye kwaya ya Roanoke,
kandi aho hantu yicaye niho hiwiwe,
na hapo kwenye anakaa tena ndo fasi yake hapo.
mu ikwaya ya Semerera.
Katika hiyo kwaya yetu ya kupaza sauti.
Imana irakomeye,
Mungu ni mkuu.
yamukuye muri Roanoke imwicarika mu yindi kwaya.
Alimtoa Roanoke na anamleta Richmond akimweka kwenye kwaya ingine.
Rero tutabandanije tutagiye kure,
Bila kwenda mbali,
turiteze abandi baza gushika inyuma ya saa 8 kuko bava kure gatonya.
tunasubiria wageni wengine ambao watakuja baada ya saa 8 maana wanatoka mbali.
Ni umupastori arongoye ibikorwa by'Abanyafurika bose muri Amerika,
Ni mchungaji ambaye anaongoza huduma ya watu kutoka Afrika katika Amerika yote nzima.
ari kumwe n'uwundi mupastori yaje ava muri sinibuka ikambi yaje avamwo, ariko ndibaza ni Afrika y'Epfo,
Yuko pamoja na mchungaji mwingine, sikumbuki kambi ambaye ametoka ndani, lakini najua ni huko Afrika ya Mashariki.
ariko arazi Kirundi ntuze kuvuga nabi.
Na anajua Kirundi, usimseme vibaya, hata Kinyarwanda najua anajua, usimseme vibaya.
Yitwa Pastor Theo.
Na huyo ni mchungaji Theo.
Rero mvuze ukoye ko dufise abandi bashiki kugira ngo umupastori aza gutanga umwanya wo gusenga,
Kwa hiyo
niyatanga umwanya w'abaza gusenga,
mchungaji akipana nafasi ya watu ambao wataomba,
tuze kwibuka abashiki bacu bari mu nzira.
tukumbuke na hao wageni wetu ambao bado wangali njiani.
Turabakunda kandi tubarindiranye igishika,
Tunawapenda na tena tunawasubiri kabisa ili waweze kufika.
kandi muri abo niho harimo uza kutubwira ijambo ry'Imana.
Na kati ya hao wageni kuna mmoja ambaye atatulisha neno la Mungu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndasubije programme warayifise.
Basi ninarudisha orodha kwa yule ambaye yuko nayo. Imani ishimwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Hebu shangilia Yesu tena kama unampenda, vigelegele kwa Yesu. Amen, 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 amen.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome ingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome ingine sina.
Jina la Yesu ni ngome
Yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina
Ukitenda kazi katika maisha yetu, Roho wako akibubujika ndani ya mioyo yetu, Roho wako akitubadilisha, Roho wako akitufungua, Roho wako akitenda kazi mpya katika maisha yetu. Tunahitaji Roho wako mnamo siku ya leo. Tunahitaji Roho wa nguvu, tunahitaji Roho wa uweza, tunahitaji Roho wa mamlaka, tunahitaji Roho wa ufunuo, tunahitaji Roho wa utambuzi, tunahitaji Roho wa ufafanuzi, tunahitaji Roho wako aseme nasi mnamo siku ya leo. Tunahitaji Roho wako atujaze mnamo siku ya leo.
Kaze Mana, kaze Mwami, kaze Mshindi, kaze Uhoraho, kaze Mana y'ukuri, kaze Mana y'ubushobozi, kaze Mwami w'abami, kaze muremezi w'isi n'ibihe n'isangire ryiza, turakwinginze udukunde zawe, turakwinginze Mana, turakwinginze Uhoraho, turakwinginze mutanga bugingo, turakwinginze ncungu yacu, kaze ubane natwe, kaze utugirire neza, kaze utugenderere, kaze udushoboze, kaze utwambike, kaze utuganze, kaze Jehova, kaze mu ngoro yawe, kaze urahambaye, kaze urakomeye, kaze uruhoraho, umuremyi w'ijuru n'isi n'ibiyuzuye, mu izina rya Yesu Kristo.
Tunahitaji Roho wako ajaze furaha ndani mwetu. Tunahitaji Roho wako aondoe huzuni na manunguniko, na furaha yako ibubujike ndani mwetu. Amani yako ibubujike ndani mwetu. Bwana, tuna haja na wewe mnamo siku ya leo. Tunahitaji kukuona jinsi ulivyo. Tunahitaji kukuona jinsi ulivyo. Tunahitaji kugusa pindo na vazi yako mnamo siku ya leo. Bwana, tuna haja na wewe Jehova. Bariki kila mmoja ambaye ameingia siku ya leo. Jibu mahitaji ya kila mmoja ambaye ameingia siku ya leo. Bwana, hatukuiti bure, bali tunazo shida na matatizo. Kama vile mwenyewe ulisema tulete shida zetu kwako na wewe utatupatia pumziko.
Mana uhoraho, Mana ukomeye, Mana y'ubushobozi, Mana y'urukundo, twongeye guca bugufi, uri Imana urambaye, urakomeye, turaguhaye kaze na karibu mu ngoro yawe, mu izina rya Yesu Kristo.
Umesema tukuje kwako na mizigo yetu na utatupumzisha. Bwana, jibu hitaji ya kila mmoja sawasawa na vile ilivyo mapenzi yako Bwana, uonekane kujibu hata mahitaji ya kanisa.
Jehova, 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 nta yindi Mana tugomba ariko Mwami wewe.
Ni mengi mahitaji tunazo, bali tunajua ya kwamba Mungu hujawahi kushindwa, bali wewe ni muweza yote.
Turakwereka Mwami n'abashiki bacu bari mu nzira bariko baraza, turabasengeye, turabahamagaye, kaze kaze, turabakunda.
Jibu mahitaji yetu na utimize ahadi katika maisha yetu Jehova.
Nico gituma Mwami tukwinginze kugira ngo bazigamire muri iyo nzira barimo.
Bwana, ninakushukuru maana uko ajabu. Ninaomba uguse hata wagonjwa ambao wiko katikati yetu na ambao wako kwenye mahospitali.
Sante Jehova, sante Mfalme, sante Mtakatifu. Urakoze Mana, urakoze Mana kuba dukoranirije hamwe, urakoze Mwami kudukunda, urakoze kuri umuvyeyi, urakoze kuri umutabazi, urakoze kuri incungu, urakoze kushoboye byose.
Bwana, wote mkono wako ambao unaponya ukutane nao, uwagange na uwaponye, wapokee muujiza wa uponyaji kutoka kwako siku ya leo. Bwana, asante maana utatenda, asante maana utajidhihirisha na utaonekana msaada tosha kwa ajili yetu.
Sante Jehova, sante Jehova, sante Jehova, asante Jehova, uri Imana.
Naomba yote yabarikiwe na wewe na yatawaliwe na wewe.
Sante Yesu, haleluya.
Ni katika jina lako tukufu Bwana na Mwokozi wetu naomba.
Pewa sifa na shukrani Jehova. Amen.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi, kama vile Bwana uishivyo na mbingu ziishivyo.
Ndiyo Jehova, ndiyo Jehova, ndiyo Jehova, mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, Mungu wetu ajabu, tunatoa sifa na shukrani mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu, mkombozi usiyeinuka, Mungu usiyeshindwa, Mungu mfalme, Mungu mtakatifu, Mungu mkombozi, Mungu muwezaye vyote, katika jina la Yesu Kristo.
Baba yetu, taifa lako, watoto wa milki yako, watu uliowakomboa kutoka katika ulimwengu wa giza, ukatufanya kuwa kwa Mungu, tunakusanyika tena mbele zako Bwana, ili tupate kuinua, ili tupate Mungu kurudishia utukufu na heshima, maana ni wewe peke yako tu Bwana. Kama vile maserafi, makerubi, wazee wenye uhai wakiwa mbele zako Mungu, wakinama, wakiinuka, wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana wa majeshi.
Asante Baba, asante Mfalme, asante Jehova, asante asante Mungu, asante
Nasi tunakuinulia utukufu Bwana, nasi tunasema wewe ni Bwana kupitia jina la Yesu Kristo ambalo ni jina pekee tulilopewa duniani na mbinguni.
wewe Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni mtakatifu, wewe unaweza, wewe haujashindwa na kitu.
Hakuna jina lingine isipokuwa jina la Yesu lililo ngome imara katika maisha yetu.
Ndio maana tunakualika, ndio maana tunaleta Mungu programu ya leo mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndio sababu Bwana tunaleta mahitaji yote mikononi mwako. Mungu, kumbuka wageni wetu ambao bado wangali katika njia, tunawaacha kwenye vitanga mikono yako, waongoze Bwana wakifika kwa amani na salama.
Asante Mungu, asante Mfalme, asante Mtakatifu, asante Mungu, asante Mtakatifu.
Mungu wa mbinguni, ili tutakapokusanyika tena Bwana, tukufu heshima vikurudilie wewe. Asante Bwana wa mabwana, tunakuomba tena kwa ajili ya nchi yetu. Tazama wako kwenye maandalizi Bwana ya uchaguzi, tunaomba amani yako ndiyo ionekane Bwana.
Asante Yesu. Ulimwengu
Wewe uliye mchaguzi mkuu, acha uende kuchagua yule ambaye anafaa kwa ajili ya kuendelesha huduma yako katika nchi hii Bwana. Tunapinga kila ila zote za shetani kwa ajili ya uchaguzi zishindwe, bali uchaguzi wako usimame Mungu.
Asante Yesu.
Asante Bwana, uko mwema. Acha sasa Baba, uwepo wa Roho Mtakatifu utembee katika hema lako Bwana.
Ndiyo Jehova,
Uwepo wako uguse watu wako, watoto wako ni mbele zako, Watumishi wako ni mbele zako, taifa lako ni mbele zako, jinsi walivyo wamekuja mbele zako Mungu, maana wamejua kwako ni mahali pa kushota, mahali ambapo panapatikana maji ya uzima.
ndiyo Jehova, vyote
Hata mito ya maji ibubujike ndani ya mioyo. Asante Bwana, unaweza yote, ni kupitia jina la Yesu, amen.
Hey Yahweh, hey Yahweh, kumama yo. Hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh.
Nitakushindia mambo ya dunia. Bwana akasema nitakushindia mambo ya dunia. Haleluya. Bwana akasema nitakushindia mambo ya dunia. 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 Haleluya. Bwana akasema nitakushindia mambo ya dunia. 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 Amen. Amen. Mama ananikumbusha nyimbo za ushirika huko kwenye kundi za waombaji, alafu tulikuwa naimba hiyo nyimbo, ninasikia ananirudisha huko kabisa. Amen, amen. Kuona kipaza sauti ningefanyaje? Amen. Kwa kweli nimesikia ninafurahi, amenirudisha huko. Na kama Bwana atatupa ruhusa ya kufungua ushirika hapa, nitakuwa nasikia kama moyo wangu umerudi Afrika. Tuko naomba Mungu na tunajua tuko na ahadi za ushirika utakuwa tu. Kama wachungaji watatukubalia, tuko tunaandaa kuitisha kundi za waombaji kwa makanisa za Free Methodist, tukutanie hapa. Kikao cha kwanza kiwe hapa.
Abarongozi ba tuzohamagaza
Amen. Kikao cha kwanza cha waombaji tutashinda hapa bila kula bila kunywa, alafu tukimtukuza Mungu waombaji tu.
icicaro ca mbere c'abasenzi tugomba kizotangurire ngaha Richmond, twirirwe turasenga
Na hiyo itakuwa siku ya kwanza ushirika kuzaliwa Amerika.
kandi azoba ari ubumwe buzaba butanga.
Uamini hivyo. Amen. Yahweh, Yahweh sala, Yahweh, Yahweh sala lolongo.
Nzambe nanga kusala.
Nzambe nanga zako sala e, Yahweh ozana lokumu.
Yawe sala. Yawe sala lukumu nangaye. Nzambe nanga malamu. Nzambe nanga malamu.
Nanga malamu e, Yahweh
Mungu wangu ni mwema, Yawe ni Mungu.
Yawe, Yawe salea. Yawe sala lukumu nanga. Yaya nanga kitoko.
Yahweh nanga za kitoko e, Yahweh, Yahweh sala, Yahweh sala malamu.
Yawe, Yawe sala. Yawe sala lukumu na.
Mbingu zikifunguka nami ni Bwana, parapanda ikilia nitaitwa haleluya. Parapanda ikilia nitaitwa mbingu zikifunguka nami ni Bwana, parapanda ikilia nitaitwa imba nami ni Bwana, parapanda ikilia nitaitwa mbingu zikifunguka nami ni Bwana, parapanda ikilia nitaitwa mie.
Sogea hapa kuliko. Haleluya, mbingu zikifunguka naamini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa mie. Funguka naamini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa mie. Mbingu zikifunguka naamini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa. Haleluya, mbingu zikifunguka naamini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa. Mbingu zikifunguka naamini Bwana, Ya tena haleluya.
We can welcome our Pastor Josephat
Aweze kwanza kutupokelea wageni.
so he can welcome our visitors.
Biblia inasema watu wawili hawezi kwenda pamoja wasipopatana.
The Bible says two people cannot go together if they don't get along.
Lazima kwanza wafahamiane, wapatane, alafu waanze safari kwa pamoja.
They have to first know each other, get along, and then they travel together.
Kwa hiyo tutamsihi mchungaji asogee hapa aweze kupokea wageni.
So we welcome our pastor to welcome our
Hebu chapia Yesu tena makofi. Amen, amen, amen.
Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Mnafurahi?
Are you happy?
Tumefanya kazi ya kupokea wageni awali,
We have done a job to welcome our visitors,
lakini wageni wetu walikuwa kwenye highway wakija.
but our visitors were on the highway coming.
Kwa hiyo ule mgeni wa kwanza tuliyempokea
For the first visitor that we welcomed,
na hawa ambao watusaidie kupokea wageni wa nyuma.
we welcome us to welcome the visitors who came after.
Nilikuwa nimeona hata vijana wangu watoto wa Aikuli Matie
I have seen my children, my sons.
wanaweza wakasimama na wenyewe kwenye wapo wapepee.
They can stand and wave to the church.
Basi ninamwomba mchungaji Theo
So I please ask our pastor, Theo,
atakuja kwa heshima na amkaribishe mchungaji mkuu wa jimbo kwa ngazi ya wakimbizi wote, atatujulisha mambo mengine.
with due respect, to come and welcome our pastor.
Amakuru, habari zenu? Gute mbote na bino. Bonjour, bon après-midi, good afternoon.
It's a great joy to be here.
Ni furaha sana kuwa hapa.
It's my first time to visit your church.
Ni mara yangu ya kwanza kukuja hapa.
I've been talking with your pastor for many months now,
Nilikuwa naongea na mchungaji wenu kumaliza miezi mingi,
but we have never met like this in person.
lakini tulikuwa hatujaonana hivi.
So it's a great pleasure to finally meet him
Ni furaha sana kumkutana
and meet the Church of God.
na kukutana kanisa lote nzima.
So I want to welcome the superintendent for the African people.
Nataka
This is Reverend
kumkaribisha superintendent wa Afrika wote.
Then I can speak the people.
Bwana Yesu asifiwe. It's really, really good to be here today.
Ni mzuri sana kuwa hapa leo.
So Pastor Theo and his wife Yvonne,
Pastor Theo na mke wake
let's welcome them. They just came this year.
wakaribisha walikuja hii mwaka.
So I work in the conference office with Pastor Theo.
Natumika m conference office na Pastor Theo
And I learn a lot from Pastor Theo.
na najifunza mengi kutokea kwake.
He's a mentor for me.
Ni mwalimu kwangu.
A teacher for me.
Ni mwalimu kwangu.
Yeah. And so Pastor Theo helped start 75,000 churches in Africa.
Pastor Theo alisaidia kuanzisha makanisa 75,000 Mwafrika
With 5 million new believers.
na milioni Wakristo wapya milioni 5.
But God called Pastor Theo and his wife Yvonne to move here to America.
Lakini Mungu akamwita Pastor Theo na mke wake kukuja hapa Amerika.
And together we're going to plant thousands of churches to the glory of God.
Na pamoja
Bwana Yesu asifiwe.
tutapanda makanisa mengi sana.
I want you to know how much we love you.
Nataka mjue tunawapenda sana.
You're in our thoughts and our prayers.
Mko kwa mafikiri yetu na maombi yetu.
You're on the front lines fighting for the kingdom of God.
Mko mbele, mko na pigania ufalme wa Mungu.
And I want to take a moment and especially thank Pastor Josephat.
Nataka kuchukua huu muda nishukuru sana Pastor Josephat.
Pastor Josephat plants churches.
Pastor Josephat anapanda makanisa mengi.
We've taken many trips together
Tumekamata masafari mengi pamoja
to Pittsburgh,
kwenda Pittsburgh, Tennessee, Roanoke, mafasi mengi.
Tennessee, Roanoke, many places. This is a man of God, and he's here to serve the Lord.
Huyu ni mtumishi wa Mungu na yuko hapa kumtumikia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa muda mdogo
In the short time,
nataka nisimamishe wachungaji ambao tunatumika nao.
I want to please ask the pastors that we work together to stand up.
Pastor Chris anawajua, lakini Theo na mke wake hawajui.
Pastor Chris knows them, but Pastor Theo and his wife don't know them.
Basi wasimame kwa haraka na tutasema na mke wa Pastor Innocent asimame asalimie kanisa.
Please stand up. And I'll say, Pastor Innocent's wife, please stand up and greet the church.
Pastor Innocent ni huyu
This is Pastor Innocent, and that's his wife.
na mke wake. Acha tumuombe Pastor Sungula ainue mkono na mke wake asimame asalimu kanisa wamuone.
Let's ask Pastor Sungula to wave and his wife too.
Amen, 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 amen. Acha tuonyeshe ngazi fulani watu wenye wako hapa.
Let's show different people that are here today.
Tutaonyesha mkuu wa idara ya Injili
We will show the leader of evangelism,
ambao ni pastor wetu Sungula.
and that's Pastor Sungula.
Tutaonyesha mkuu akina baba
We will show the president of all fathers,
ni pastor wetu Innocent.
and that's Pastor Innocent.
Acha tuonyeshe mkuu wa akina mama kwa kanisa hii asimame na apepee.
Let's also show the president of all moms.
Yuko kwenye jiko kule.
She's in the kitchen there.
Basi kwa bila kukawia,
And without wasting time,
kwa kuwa na muda unasonga mbele,
because our time is running,
tutasema kwamba karibu watumishi wa Mungu. 1, 2, 3.
let's say welcome to
Karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. Amen, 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 amen.
welcome our visitors, and may God bless you together with us. Amen.
Tulikuwa na mengi ya kusema kupresente ngazi, lakini acha tufupishe. Na mimi mwenyewe sikujitambulisha,
We had a lot to say to introduce different people, but with time, we're going to make it short.
hata na mimi nimejisahau
I also forgot myself
sababu ya kukomboa muda.
because of